Habari zenu ndugu zangu. Leo nikasema nisitoe taarifa, niibuke tu, kwa sababu sasa nikitoa taarifa basi mkata swichi mara moja anakwenda kukata swichi. Kwa leo nikasema inawezekana kabisa mkata swichi amepumzika na familia, nikasema nimuwahi niseme machache kwa muda mfupi kabla mkata swichi mpaka atoke nyumbani kwake, huenda anakaa Kitunda. Sasa mpaka atakapokuwa anafika ofisini tutakuwa tumeshapiga hatua fulani. Na mimi nilitaka leo niwasimulie hii inazungumza leo ni kama bonus talk, yani ni maneno tu ya nyongeza. Bado awamu ya nne itakuja siku chache zinazokuja, lakini leo nataka niwasimulie kitu kimoja ambacho watu wengi inawezekana kwa sababu wengi wetu hatujapata nafasi ya wakati, hatujayafahamu mambo haya. Na mimi namshukuru Mungu kwamba sikuwepo zamani sana, lakini nimepata bahati ya kufanya kazi na watu walikuwepo zamani, na ndani ya miaka zaidi ya 13 nimezungumza na hawa watu ama kwa pamoja ama mmoja mmoja, na watu hawa wamefanya kazi kuanzia awamu ya kwanza ya uongozi wa nchi yetu chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wamefanya kazi na Mzee Mwinyi, wamefanya kazi na Mzee Mkapa, wamefanya kazi na Mzee Kikwete, baadhi wengine wakiwa wameshaanza kustaafu. Ehe, na wamekuwa watu kwa kweli tunaowaheshimu sana kwenye nchi yetu. Wazee hawa mimi kwa bahati nimewafahamu wale ambao tulifanya kazi pia kwa pamoja na hasa kipindi cha mchakato wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba, lakini kupitia Tume ya Mabadiliko ya Katiba nikatambulishwa kwa wazee wengine ambao hawakufanya kazi wakati huo kwenye Tume ya Mabadiliko ya Katiba, lakini wakawa sehemu ya familia ya wazee wa zamani ambao nimezungumza nao mara nyingi na tumefahamiana na tumekuwa ndugu na ninawaona kama wazee wangu. Wako wale ambao wanafahamika hadharani kadhaa na wako ambao hawafahamiki hadharani kwa sababu ya asili ya majukumu yao. Ehe, wako wazee wengine walifanya kazi serikalini, sehemu ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, wapo na wao huwa hawawezi kuzungumza hadharani, lakini wana utajiri mkubwa sana wa mambo mengi kwa maana ya maarifa kutoka nyakati hizo, na hawa nimezungumza nao mmoja mmoja kwa miaka 13.